Kwa kitu gani alionacho mwanamke huyu? Kwa uzuri gani mwanamke huyu alionacho? Tamshi ala istihya. Ile haya aloiona Nabii Allah Musa akasema, potelea mbali, miaka 10 mimi si chochote kwamba nitapata mwanamke mwenye haya. Leo ajabu, jana jike halina haya, halina murua, halina tabia, limejitandika katika kila mitandao, na utasikia laolewa na pesa. Ile ilikuwa taburi, usilioe. Haya yastahiki mwanamke apewe mahari ayatakayo, na mwanamke kama hana haya usimpe hata shilingi, usimpe. Kitu muhimu ambacho kwamba chastahiki kulipiwa kwa mwanamke ni haya. Akiwa nayo value ya panda, akikosa ishuke value. Lakini utakuta, usishangae ukimsikia mwanamke ameolewa na milioni 3, milioni 4, usishangae na hana haya, kwa sababu alomuoa pia naye hana haya. Lakini ukimpata mwanamume mwenye haya, licha kumuoa kwa milioni 3, hata shilingi 3 hatoi, kwa sababu mwanamume ambaye kwamba ana dini kisawasawa, yeye atafuta hini, fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya. Kwa hiyo mwanamke siku zote hapendi kabisa kukosa haya mbele za wanaume. Na mwanamume mwenye haya ni kama yeye Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabina afdalu salatu wassalam. Alipokuja yule mwanamke, ikabidi Nabii Allahi Musa, kawaida wewe ukiwa unataka kumpeleka mtu mahala, itabidi wewe ndio ujua njia, wewe ukae mbele, yule asojua njia akufuate nyuma. Lakini hii ikawa kinyume, we mgeni utakaa mbele, mwenyeji wakaa nyuma, kisha yule mwenyeji wakwambia left right nini, kwa sababu Nabii Allah Musa akikaa nyuma itakuwa mwanamke uko mbele yake. Na siku zote waambiwa afadhali utembee mbele ya simba wala usitembee nyuma ya mwanamke. Hebu wewe utakubali ukaambiwa bwana simba ule mpite uwe mbele yake? Au utaendeka simba kwa nyuma yako, utaweza kutembea? Ujue anayekufuata simba, kuna mwendo tena hapo kutembea? Lakini hii ni salama kuliko wewe utembee na mbele yako kumekaa mwanamke, kwa sababu ukitembea mbele ya simba utakosa uhai, lakini ukitembea nyuma ya mwanamke utakosa dini.